Ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini usisahau ya kwamba ili uweze kupata update hizo lazima usubscribe, lakini uturn on notification yako ili uweze kupata update hizo. Upo na mie Miss Kidizena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Tanasha Donna ni mwanadada ambaye anakubalika, lakini anapendwa, lakini pia licha hivyo ni mwanadada ambaye tunaona anazidi kusukuma sana gurudumu kuhusiana na suala zima la kupeleka mziki wake mbele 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 zaidi. Ni mwanadada ambaye ana struggle sana licha ya kwamba sasa hivi yeye kama yeye ni single mother, lakini pia ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye ana hekima zake na busara zake, lakini pia ni mwanamke ambaye hapendagi skendo skendo, na ndio maana watu wengi wanajiuliza why Tanasha anapendwa na watu wengi. Wewe kama wewe ukiulizwa kwa nini Tanasha anapendwa ama anakubalika sana na watu, utajibu nini? Andika maoni yako hapo nijibu kutokana na swali hilo, mimi kama Miss Kidizee ambao nimekuuliza kuhusiana na mwanadada Tanasha. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Tanasha bana anapendwa sana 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 na watu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuandika vitu katika Insta zao kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna, na vitu hivyo bwana, nataka nikuletee kitu hicho bwana, ni kuhusiana ama wameuliza kitu kuhusiana na Tanasha Donna na watu hao ni Team Tanasha, watu wa dongo zito, kwani watu wa dongo zito na kuuliza kwamba kwani watajuaje kama Tanasha Donna anapendwa na Diamond. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kuuliza Team Tanasha na kutoa dongo ya kwamba wale ambao wanaongea ongea kuhusiana na Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi tunaona Zari amekuja hapa Tanzania, basi kuna watu ambao wanasema ya kwamba Tanasha kabwagwa, Tanasha hivi na hivi. Lakini pia bwana, kuna watu ambao wameweza kuuliza, ambaye hawa ni Team Tanasha, wameweza kutoa dongo, lakini pia wameweza kuuliza kwamba watajuaje kama mwanadada Tanasha bado anapendwa na Diamond ama ni vipi? Si wawe wanajilopokea, bali waulize ya kwamba mahusiano ya Tanasha na Diamond ni vipi, sio wanajiongelea kwamba sasa hivi mwanadada Tanasha na Diamond ni kama paka na chui, mara hawaelewani. Ndio maana Tanasha kama Tanasha aliweza kufuta picha za Diamond katika Insta ya mwanae, lakini pia aliweza kumunfollow. Hivyo basi watu walivyoona hivyo wakaweza kuandika mambo mengi sana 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 ya kwamba mwanadada Tanasha ana wivu, lakini mwanadada Tanasha hapendwi na Diamond tena kwa sababu Zari tunamuona kaja Tanzania mara hivi hivi. Hivyo Team Tanasha kama Team Tanasha waweza kutoa dongo na waweza kuja na maswali yao na kuuliza kwamba wao wamejuaje na watajuaje kama mwanadada Tanasha hapendwi tena na Diamond. Huyu ni Tanasha Donna. Tanasha Donna World aliweza kuandika eti kwani watajuaje kama mwanadada Tanasha hapendwi tena na Diamond? Hao ndo maswali ambayo aliuliza huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha World, Tanasha Donna World. Lakini pia tukumbuke mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kidogo hicho ambacho nimekipata ndo nimeweza kukuletea kuhusiana na mwanadada Tanasha, ya kwamba watu wanazungumza mambo mengi sana huko katika Insta zao, lakini Team Tanasha kama Team Tanasha wameweza kuja na wameweza kuja na mambo na jambo lao na kuweza kuwauliza wale wambea ambao wanazungumzia kuhusiana na mahusiano ya Tanasha na Diamond ya kwamba yamevunjika mara hivi hivyo. Yeye kama Team Tanasha wameweza kuwauliza wao wamejuaje na watajuaje kama bado Tanasha anapendwa ama ni vipi. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya PinkLion, karibu sana katika chaneli na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini usisahau ya kwamba ili uweze kupata update hizo lazima usubscribe, lakini uturn on notification yako ili uweze kupata update hizo. Upo na mie Miss Kidizena, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali zinazohusiana na mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide.
Tanasha Donna ni mwanadada ambaye anakubalika lakini anapendwa, lakini pia licha hivyo ni mwanadada ambaye tunaona anazidi kusukuma sana gurudumu kuhusiana na suala zima la kupeleka mziki wake mbele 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 zaidi. Ni mwanadada ambaye ana struggle sana licha ya kwamba sasa hivi yeye kama yeye ni single mother, lakini pia ni mwanamke ambaye anajielewa, lakini pia ni mwanamke ambaye ana hekima zake na busara zake, lakini pia ni mwanamke ambaye hapendagi skendo skendo, na ndio maana watu wengi wanajiuliza why Tanasha anapendwa na watu wengi. Wewe kama wewe ukiulizwa kwa nini Tanasha anapendwa ama anakubalika sana na watu, utajibu nini? Andika maoni yako hapo nijibu kutokana na swali hilo mimi kama Miss Kidizei ambao nimekuuliza kuhusiana na mwanadada Tanasha. Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Tanasha bana anapendwa sana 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 na watu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuandika vitu katika Insta zao kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna, na vitu hivyo bwana, nataka nikuletee kitu hicho bwana, ni kuhusiana ama wameuliza kitu kuhusiana na Tanasha Donna na watu hao ni Team Tanasha, watu wa dongo zito, kwani watu wa dongo zito na kuuliza kwamba kwani watajuaje kama Tanasha Donna anapendwa na Diamond. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kuuliza Team Tanasha na kutoa dongo ya kwamba wale ambao wanaongea ongea kuhusiana na Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi tunaona Zari amekuja hapa Tanzania, basi kuna watu ambao wanasema ya kwamba Tanasha kabwagwa, Tanasha hivi na hivi. Lakini pia bwana, kuna watu ambao wameweza kuuliza, ambaye hawa ni Team Tanasha, wameweza kutoa dongo, lakini pia wameweza kuuliza kwamba watajuaje kama mwanadada Tanasha bado anapendwa na Diamond ama ni vipi? Si wawe wanajilopokea, bali waulize ya kwamba mahusiano ya Tanasha na Diamond ni vipi, sio wanajiongelea kwamba sasa hivi mwanadada Tanasha na Diamond ni kama paka na chui, mara hawaelewani. Ndio maana Tanasha kama Tanasha aliweza kufuta picha za Diamond katika Insta ya mwanae, lakini pia aliweza kumunfollow. Hivyo basi watu walivyoona hivyo wakaweza kuandika mambo mengi sana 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 ya kwamba mwanadada Tanasha ana wivu, lakini mwanadada Tanasha hapendwi na Diamond tena kwa sababu Zari tunamuona kaja Tanzania mara hivi hivi. Hivyo Team Tanasha kama Team Tanasha waweza kutoa dongo na waweza kuja na maswali yao na kuuliza kwamba wao wamejuaje na watajuaje kama mwanadada Tanasha hapendwi tena na Diamond. Huyu ni Tanasha Donna. Tanasha Donna World aliweza kuandika eti kwani watajuaje kama mwanadada Tanasha hapendwi tena na Diamond? Hao ndo maswali ambayo aliuliza huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha World, Tanasha Donna World. Lakini pia tukumbuke mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kidogo hicho ambacho nimekipata ndo nimeweza kukuletea kuhusiana na mwanadada Tanasha, ya kwamba watu wanazungumza mambo mengi sana huko katika Insta zao, lakini Team Tanasha kama Team Tanasha wameweza kuja na mambo na jambo lao na kuweza kuwauliza wale wambea ambao wanazungumzia kuhusiana na mahusiano ya Tanasha na Diamond ya kwamba yamevunjika mara hivi hivyo. Yeye kama Team Tanasha wameweza kuwauliza wao wamejuaje na watajuaje kama bado Tanasha anapendwa ama ni vipi. Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau.